Dakika 83 ambazo vijana wale wa Jwaneng kitu kama hicho, Jwaneng wamemudu kuwazuia Simba wasiwaongeze magoli, zinaweza kuwapa uthubutu kuja kwenye ardhi ya ugenini wakapindua matokeo.
Jwaneng.
Wale sio timu mbaya sana na kilichowastua wale, kwanza unajua ni timu changa ile na imeanzishwa mwaka 2013, na ukiangalia wanakwenda kucheza na Simba ambayo kwenye misimu minne iliyopita wamecheza quarter final mbili, Simba wamecheza fainali ya huko nyuma za mashindano ya Afrika. Simba imeanzishwa mwaka 1936. Simba hizi history hizi tunazozungumza hapa na timu changa kama ile, na wenyewe wanaijua Simba. Kwa wanapokwenda kucheza nayo wanajua kwamba watacheza na timu ya tofauti kidogo. Wamestukizwa, wamefungwa magoli yale ya haraka haraka. Lakini baada ya pale mimi sikuwaona wabaya sana, na nilitoa tahadhari kwa wakati fulani kwamba Simba kama vile watu waliridhika, wakaanza kufanya vitu ambavyo havikuwa vya lazima kufanya kwenye mchezo, hasa unaochezwa ugenini. Wale kama wangeweza kupata goli moja pale na wangeweza kupata nguvu zaidi, hata wangekuwa na uwezo wa kupata goli la pili, kwa sababu sio kwamba walikuwa wafiki golini, hapana, walikuwa wanafika golini, lakini kwa namna moja ama nyingine Simba walikuwa imara zaidi yao tu. Lakini sasa watakuja kucheza kwenye mechi ijayo wakiwa hawana cha kupoteza. Naogopa sana timu ambayo haina cha kupoteza, kwa sababu wao msingi wao wanajua kama tumefungwa nyumbani, maana sisi tumetoka, tukajitoe tu kwa uwezo wetu wote, wanaweza wakapata kitu chochote. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba hizo dakika kadri muda ulivyokuwa unaenda, walikuwa na wanawaona Simba kama timu ya kawaida na wametustukiza na wakaimarika. Simba wakuweza tena kufunga goli na Simba kulikuwa ulifika wakati wakahisi kwamba ya nini kuanza kujiumiza tena, tuna magoli mawili, magoli mawili in any way possible, tukienda nyumbani sisi tunaweza tukaqualify.
Ndio. Bana Oscar Mzua Kaliua, kuna watu wawili muhimu walikosekana katika mchezo huu. Kocha De Rosa wa Simba, kukosekana kwake katika mchezo huu, kuwepo kule katika jukwaa labda kulipunguza kitu kwa Simba ama kumeonekana hakuna utofauti wowote?
Nafahamu umuhimu wa kocha mkuu kuwepo kwenye touchline kuweza kutoa maelekezo na kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri, lakini sidhani kama hiyo iliathiri Simba kwa namna yoyote, kwa sababu Hitimana Thierry alikuwa yuko pale na nataka niamini kwamba hawa watu wamekaa pamoja, wamewasiliana na maamuzi yote ya kiufundi ambayo yamefanyika jana ni maamuzi ambayo yamejumuisha makocha wote wawili. Kwa hiyo sidhani kama kuna namna yoyote ile ambayo Simba ilikuwa affected kwa sababu tu Didier Gomes Da Rosa alikuwa yuko jukwani na Thierry Hitimana ndiye aliyekuwa kwenye touchline akiongoza hiyo timu.
Joash Onyango ameonekana katika michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Afrika misimu iliyopita, lakini pia katika ligi kuu. Jana nimeona Enoch akikaa katika nafasi yake, kiwango na namna ambavyo amecheza. Je, ni mtu sahihi na anaweza kuonesha kwamba hata akikosekana Pascal Serge Wawa ama Onyango tena basi hakuna shida?
Simba ina central defenders wale senior wanne sasa pale ambapo unaweza ukawainisha na hakuna mechi yoyote ile ambayo utakuja kutokeza hawa watu wote watacheza pamoja. And by the way, Henock ameletwa ndani ya Simba kuja kuongeza nguvu, sio kuja ku replace mtu yoyote kati ya Joash Onyango na Pascal Serge Wawa. Tumie huyu ni mtu ambaye amekuja ku add value kwenye central defense ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa na kiwango kizuri sana jana kwenye mchezo ule, lakini ni inaweza ikawa mapema sana kupima ubora wa defender kwa sababu defender naye pia utampima atakapokutana na very offensive team. Kwa hiyo bado Galaxy they were not that offensive. Maybe with time tunaweza tukaendelea kujiridhisha, lakini so far so good, na kuna taarifa zimetoka kwamba ametangazwa kuwa beki bora wa DRC. Kwa hiyo naendelea kukudhihirishia pia kwamba Simba wamesaini moja kati ya defenders bora kutoka nchini Kongo.
Yes, kabisa. Na tutoke katika mechi hiyo ya jana ambayo imepigwa kule Gaborone nchini Botswana na mnyama Simba akitakata kwa ushindi wa bao 2-0.
Unajua kuna kwenye maisha wanasema kuna mabonde na milima eh? Ni
Mabonde yako wapi?
Mabonde na milima ni zile harakati, si ndio?
Ndio.
Ni zile harakati, ugumu, wepesi wake. Sasa Azam FC